Tunakula vitu vya asili. Ndio maana population inaongezeka. Na mimi nimesema sasa hivi hakuna family planning, wazaene. Wazaene wale mihogo. Na mimi hata pale tumemsisitiza afisa kilimo, watu afisa kilimo ajitahidi sana, watu wale mihogo ina faida yake. Ina faida yake kwa kabisa. Na mimi hata nilikuja huku nimemwambia mke wangu muda wote mimi naitwa baba fulani, lakini hata nimemwambia sasa hivi akijifungua miezi 8 tupate hata mapacha ambao watakuwa na rutuba ya mihogo yao. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anasomesha mwanafunzi kuanzia kidato darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Ukifika ukimaliza unaenda chuo kikuu, Mheshimiwa Rais Samia anakulipa 10,000 kwa siku. Yaani wakati mwingine inazidi hata mishahara yetu. Kwa hiyo mwanao akienda chuo kikuu anaweza akala chips kuku wenye hips mwezi mzima. Sisi huku hatuli kuku waliochomwa sindano, hapana. Tunafuga kuku wa asili. Kwa hiyo mwanao akienda chuo kikuu anakula pesa tu za Samia, anapiga shule. Kazi yake ni kusoma na kumwombea rais na kufaulu na kusali. Basi hamna kazi nyingine. Ukimaliza tuna viwanda, tutakuajiri sisi hapa. Ajira sio mpaka TAMISEMI utumishi. Sisi hapa tutajenga viwanda, ajira ipo. Tunajenga hoteli, kuna ajira. Ndio maana nimesema hawa akina mama hapa wasisishe watoto unyago. Wanafunzi wakasema, oh, Magoti amezuia unyago. Unajua mambo ya Wazaramo, Wazaramo wapi? Wazaramo na elimu. Kacheze wewe na mkeo, mtoto wetu yule anasomeshwa na serikali. Hakuna unyago kwa mwanafunzi. Hiyo hamna hiyo. Na naisimamia na nimeshajipanga sasa hivi. Nimeshaweka pesa yangu yote ya usi ya mwezi. Kwa ajili ya kuleta wale wanaoleta taarifa. Nataka nikamate familia mbili niwapige show waelewe kwamba mimi sio mchezo mchezo. Na hili namaanisha kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi akawa anatoa pesa alafu mtu unampiga mimba mwanafunzi. Kwa mwisho kumalizia, ndani ya mwaka mmoja wanafunzi 818 hapa Kisarawe. Kisarawe tu wameacha shule. 818. Sasa hiyo ni Kisarawe, sitaki nisemee wilaya nyingine ambazo mimi hazinihusu. Mimi ni wilaya yangu hapa. Sasa tuna shule 120 hapa Kisarawe. Sasa baada ya mwaka mmoja mwingine, miaka miwili, tunaweza kukuta wanafunzi milioni 2 hawaendi shule. Na sisi sasa hivi tuna mpango wa kujenga mabweni ili wanafunzi wa kike wakae kule kwenye mabweni. Sasa hii shule nani atasoma? Na mimi nimesema kwamba nimeona mama mmoja alinitumia ujumbe na mheshimu sana. Acha watoto wacheze unyago, wewe unawazuia watoto wako. Mama namheshimu sana yule, sitaki nimtaje. Niliandika mara ya kwanza nikafuta, mara ya pili nikafuta, mara ya tatu nikasema nimfate, nikasema hapana. Na watoto wake mimi nawajua hawajachezeshwa unyago. Niko CCM, wamemaliza chuo akawaombea, mimi nikamsaidia kwa utaratibu wa chama chetu. Sasa namheshimu, wasitokee watu wa namna hiyo. Tuko kwenye safari moja ya vipaumbele vya Mheshimiwa Rais ni elimu. Tusimkwamishe rais kwa ajili ya starehe ndogo. Kwani ukisubiria hii miaka 5 6 akimaliza na haraka ya nini? Unyago mimi naitafasiri mtanisaidia, ni kitchen party. Tofauti yake ni kwamba kitchen party mtu anaenda anamjua mume wangu ni huyu. Unyago unamwandaa mtoto aende aolewe sasa, kuingia kwenye utu uzima. Na watoto wetu wengine wanani.